Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Komenti za watu zimekuwa ni nyingi sana kwa Petitman Wakuache baada ya kufunguka ujumbe mzito kweli kweli kwenda kwa Wema Sepetu kuhusiana na kitu ambacho amefanyiwa na Aristote. Petitman amesema kwamba moja kati ya ukatili mbaya duniani ambao umeleta matukio mengi ya kutisha na kuendelea kusababisha mambo mengi ya hatari katika maisha yetu sisi hapa duniani ni ukatili wa kihisia na ukatili wa kimitandao. Umepelekea watu wengi sana kuuawa, vifo vingi sana vimekuwepo, watu wanajiua kwa ukatili wa namna hii. Tushasikia sana watu wengi wamejiua, wengine kupoteza direction ya maisha kwa sababu ya mambo kama haya. Naomba nitoe rai kama kijana ninayependa kuona tunakuwa na usawa wa kijinsia kwenye jamii na kupinga ukatili hasa kwa wanawake na watoto. Ifike mahali sisi kama vioo vya jamii tutumie umaarufu wetu kwenye kuelimisha mambo yasitokee, na sisi tusiwe mstari wa mbele kuwa kama chachu ya kufanya ukatili kama huu. Nimeliona hili la dada yetu Wema Sepetu linaloendelea kwenye mitandao ya kijamii, na niseme tu kwa niaba ya shirika letu la Sawa Tanzania, tunakemea vikali zaidi ya ukatili wa mtandao. Ni jambo kubwa sana kakaangu Aristote amelifanya la kuomba msamaha, ila liwe funzo kwa watu wengine wote, na tunaweza kuona ni jambo la kawaida, lakini ikasababisha makubwa kwa muhusika.
Sawa.
Stop online bullying. Alafu akamtagi pale Wema Sepetu, akatagi pale na Sawa Tanzania, alafu akaweka emoji ya ufunguo.
Maana faili imefunguliwa. Hapo ni moto ndugu yangu. Yaani hapo sio kwamba eti amemsaidia, ndio tumefungua sasa. Ni watu wa karibu hao.
Maana ka emoji ka ufunguo kana maana gae.
Si ndio ni kufungua, ni tumefungua sasa, ni pako wazi. Unaruhusiwa kutoa maoni yako au tumeshafungua faili. Tukutane mahakamani. Lakini Wema Sepetu pia amsamee. Cha kuweza kurudisha hii kitu hiki Wema Sepetu ili aweze kama vile ku clear air, kwa sababu watu wanaendelea aseme kama nimekusamee, lakini naombeni iwe mwisho jamani, kwa namtukana watu mnatuaibisha.
Aseme
Nilikuwa useme hata kama nilikuwa nataka kufanya maamuzi magumu, kiukweli si wafichi, mimi nitaka kufanya maamuzi magumu ili watu kidogo waogope kwamba sio vizuri kwa natukana. Mimi bana kidogo, yani nilipoona vile nikaona na comment watu wanacheka, watu wasema Aristote range.
niliongea na wanasheria wangu.
Wanasheria wakaniambia kabla sijaongea na wanasheria nitaka kufanya maamuzi magumu. Kwa hiyo manake ili
Maana yake alitaka unamaanisha kwamba aseme hata nilikuwa nataka kujiua.
nitaka kujiua. Kwa sababu yani niliona kama vile sina thamani, yani kama vile watu wananitukana, sina makosa ya kukosea, nikajikuta nafanya. Kwa hiyo nimeshamsamehe, naombeni na yenyewe msamehe, kwa sababu ananipigia simu analia. Kwa hiyo naombeni msamehe. Ananiambia yani mimi najua si kwa hii situation lazima yuko vibaya. Watu wakaambia, kuna mtu amesema kwamba hii kiki lazima kuna msanii atatoa ngoma, wakamwambia wakasema Harmonize.
Yeah, Harmonize anaweza kaingia studio.
Harmonize anaweza wakasema kwamba kwa sababu Harmonize hajaandika makala yoyote. Unaona yuko studio anatunga. Harmonize akachelewi. Namuelewa yule jamaa ana kichwa sana, yule jamaa ana kichwa sana cha kuandika. Kwa muda sio mrefu tukashangaa ngoma.
Alafu mabiti yake hapo tu.
Yani kuchukua tu.
Melody yake ziko kichwani.
Anaweza akachukua tu hata amapiano. Akapiga tu amapiano ya kulalamika Aristote, kwa sababu Harmonize waga yuko vizuri kuandika makala. Nimesikitika sana. Kipenzi changu Wema anaweza kaposti hata video wako wanapika. Alafu akaelezea ni maandiko makala ndefu sana. Lakini wasiwe, acha tuwaachie kwanza hao viongozi watu wakubwa wakubwa hao ambao wasanii wamekaa pembeni sana kwenye hili swala hili. Wasanii wengi wa kuimba imba. Kina Alikiba sijaona, kina Monde sijaona. Kwa acha tuone bana issue itaishia wapi. Ila naona wanazidi kidogo kina Petio kuandika vile.
Ila nikwambie, Harmonize lazima ataandika sana. Njoo Aristote ni wa Wasafi.
Lazima anaweza kalalamika hivi. Ushamtukana Zuu, nikatulia tu. Zuu konde. Mtoto anatia. Zakasingizia chaka tukana mtoto kake. Mtoto anatia. Mnasema nimemnunua. Nimekodi mtoto. Ataandika Harmonize.
Ayo wangu niongea salamu.
Si ndio wataunga wote. Wataunga wote. Yani yeye Harmonize anapata pa kuongelea mengi. Usikie mtu mwenye kifua na mambo mengi ya kuongea, yeye anaamua kunyamaza. Zuu nimemkodi 40,000. Mtoto wa kukodi. Watu mnaharibu. Mimi nikiamua kumwongelea Tifa nitaongea mangapi? Kwa sababu namjua. Changanya wote. Changanya wote.
Anaweza kachanganya wote.
Hapa anapokelea Aristote.
Anapogea Aristote. Taraji namjua. Taraji namjua ndani nje. Nikisema nimuongelee namuongelea. Harmonize akiamua hapo ni hatari. Kama aliongea poti masaa mawili amesimama. Watu wanataka pesa wamekaa, lakini alisimama masaa mawili anaongea tu, yani kama jeshi kweli. Sasa hapa niongee leo yani mpaka nimalize.
Mwandishi wa habari wengine wakasema mangu mimi nimetosha.
Wamechoka, wanabadilishana. Wanabadilishana mic. Shika.
Sasa mangu mimi niite kote
Shika mwanangu, mimi naishia hapa hapa. Utanipa mwanangu nyingine. Watu kwanza kujikataa, mwanangu utanipa ile mwendelezo, utanipa mwanangu, mimi acha nichore. Nimekumbuka kwanza anarudi tena huko nyuma. Kwa jeshi anaweza kaja katia neno lake hapa nini.
Kuna jeshi mangu sojoga mama kala aga ni yaweza.
Akiandika ni hatari na Kiingereza. Love the thing, anaandika thing. Love the thing. Is the best thing. That is one thing. Harmonize namuelewa sana mwamba yule jeshi. Yao yao. Namuelewa sana mnyama. Jeshi kama jeshi. Ni hatari kama kuongelea. Ataongelea watoto wote. Wote. NJ.
Sasa nikaleta hata kajala. Nzambisha. Hata kajala nikajala.
Aristote. Kajala simu yuko wapi? Anateseka. Mwanezi ameenda kusoma kule, hali ni ngumu. Anela kula. Kwa sababu ya nyie tu machawa. Mtulie mtulie. Hatari sana kikweli, lakini wao ni wote wasema kwamba hali yazidi kukaa shwari. Aristote hivi ameshachanganyikiwa. Ameshaanza na kusoma. Yaani akisikia tu titi simu inaita anarusha huko mbali. Anatafuta mtu kanisomee ile simu. Wameandika nini?
Wamechekesha sana.
Ni wa Voda.
Eti nikisema nimwangalie Steve.
Harmonize Harmonize kana vitu vingi sana vya kuongea, vingi mno. Sasa kwa yani vingi mno. Hata kina Taraji wakaunganishwa mle ndani. Peti umeongea vitu vizito sana nimekusikia. Lazima tumwambie huyu jamaa elewe. Aisha kumwongea mtoto wako Taraji. Vibaya. Ili afungwe Aristote. Ili Aristote afungwe kabisa yani. Hatari mno.
Waweza kumbuka kina Baba Levo walivyowashaga moto.
Yeah, na Harmonize ni hatari. Kwa kina Divo wote akawekwa ndani. Bilioni bilioni, mtalipa bilioni.
Na jamaa alikuwa tishii, so walienda mahakamani.
Alikuwa yuko serious, alienda hadi mahakamani kabisa. Kwa jamaa, yani jamaa akiamua ameamua. Na hii hapa ya Wema hii. Sema tu Wema tu kwa sababu ana kwa upande fulani hivi ka umondi mondi.
Kakulete.
Kama ingekuwa hata ni Angela. Kama sio hata nani kamuongelea. Sasa hilo sijinge kwaje. Jeshi. Jeshi ni hatari, ogopa sana yule mwamba.
Bwana, weka comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.